So hello guys, karibu tena kwenye channel yangu. Jina langu naitwa Lydia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana sana sana, hujachelewa. Kama ni mwenyeji mambo, naendelea kubaki kwenye channel yangu. Nataka kushare na wewe jinsi kwa wewe sasa unaanza safari yako ya kukuza nywele zako. Leo nataka kukuelekeza kuhusu jinsi gani ya kutengeneza ratiba. Unaona leo niko na pen na karatasi, nataka tuingie darasani. So without further ado, let's go to the video. Unajua kwa sababu gani leo nimekuja na video hii? Unakuta mtu mwingine hajui jinsi gani ya kupanga ratiba yake. Yaani unakuta tu unapata ugumu wa kuhudumia nywele zako. So leo tunarahisisha mambo kwa hii daftari chetu pamoja na peni yetu. So kwa hiyo sasa unaanza, hujui jinsi gani, unajikuta tu kila baada ya siku 3 umeosha nywele zako au huelewi ratiba yako unapanga lini. So mimi leo nakwenda kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kupanga ratiba yako. Pia utachukua peni pamoja na karatasi ili tuweze kupanga ratiba yetu pamoja. Mimi nitapanga ratiba yangu, kwa hiyo wewe utapanga ratiba yako kulingana na muda ulionao. Kama unaweza ukapanga ratiba yako. Kwa mfano mimi naosha nywele zangu kila baada ya wiki 2, lakini wewe kama una muda basi unaweza ukaosha nywele zako kila baada ya wiki moja. Kwa hiyo kwenye ratiba yako utaangalia na muda wako, lakini make sure kwamba hauoshi nywele zako kabla ya wiki moja kupita. Okay, kwa hiyo sasa mimi nimechukulia kwamba tunaanza sasa, yani wewe unaanza kutengeneza ratiba yako. Mimi naanza tarehe 1 mwezi, nimechukulia kwamba ni mwezi wa 7, sawa eh? Kwa hiyo nimeandika ratiba yangu kwa kila wiki, kila siku na baada ya mwezi mmoja. Kwa hiyo mimi hapa naosha nywele zangu kila baada ya wiki 2. Kwa hiyo hapa nimeonyesha kila baada ya wiki 2 ambayo ni kila Jumamosi mimi ndio ninakuwa na muda wa kuweza kuosha nywele zangu. Kwa hiyo wewe kama ratiba yako muda wako hautoshi, basi unaweza ukaandika siku yoyote ile ndani ya hizo wiki 2 au wiki moja, unatenga hiyo siku na unahakikisha kwamba hiyo siku haipiti bila kuosha nywele zako. Ina maana katika hiyo siku ya kuosha nywele utafanya vitu hivi. Utaosha nywele zako kwa kutumia shampoo. Hakikisha kwamba una shampoo nzuri. Pia baada ya hapo utafanya steaming. Mimi huwa nafanya steaming kila baada ya wiki 2, na nikishafanya steaming nitaosha nywele zangu na kupaka leave-in conditioner ambayo ni mafuta ambayo napaka kwa ajili ya kutunza unyevu. Baada ya hapo nitapaka cream au butter kwa ajili ya kuseal in hiyo moisture ambayo nimepaka na leave-in conditioner. Baada ya hapo nitapaka mafuta. Kwa hiyo hii mimi ndo process ambayo naifanya kila baada ya wiki 2. Kila baada ya wiki 2 nafanya haya yote unayoyaona hapa. Na baada ya hapo, baada ya kupaka mafuta, kwa sababu nywele zangu zitakuwa zimefumuliwa, siwezi nikaziacha hivyo. Nitasuka style yangu ambayo ni twist, au nitanyosha, nitasuka minyoosho au nitasuka mabutu. Kwa hiyo hutakiwi kuziacha nywele zako zikiwa zina hang hang. Utaamua mwenyewe usuke style gani kwa ajili ya kutunza unyevu wako. Hii hapa ni baada ya kila wiki 2. Hapa tunaenda ratiba ya kila siku. Kila siku make sure unapaka mafuta kwenye ngozi yako ya kichwa. Pia unapulizia maji kwenye nywele zako, kwa sababu hapa ni wiki 2. Kumbuka hizi ni wiki 2. Wiki 2 ukiwa haupaki mafuta wala haupulizii maji nywele zako, nywele zako zitakuwa kavu. Usiniambie hii leave-in conditioner na cream na oil ambayo umepaka katika hizo wiki 2, unaweza ukakaa hizo wiki 2 zote mpaka wiki 2, baada ya wiki 2 ndio uje uoshe tena utengeneze hivi, nywele zako zitakuwa kavu. Nywele ina sababu yake kubwa kukatika ni ukavu. Kwa hiyo kila siku make sure unapaka mafuta chini ya ngozi, kwenye ngozi ya kichwa chako na kupulizia maji. Kwa hiyo tunaenda kwenye ratiba yetu ya kila baada ya mwezi mmoja. Kila baada ya mwezi mmoja unafanya protein treatment. Kama hujui protein treatment ni nini, fuatilia video zangu za nyuma utaweza kujifunza kuhusu protein treatment. Kwa hiyo kila baada ya mwezi mmoja zipe nywele zako protein, na hii ni process ambayo inafanyika peke yake baada ya kuosha nywele zako, baada ya kufanya steaming, baada ya kufanya vyote unaweza ukafanya au unaweza ukaanza kuzipa nywele zako protein. Baada ya hapo unaosha na shampoo na kufanya process kama hii ya kwanza. Kwa hiyo hii ndio ratiba yangu mimi. Natumaini hii pia itakupa mwongozo wewe uweze kujua unatakiwa kufanya nini kwenye nywele zako. Kwa hiyo hivyo ndivyo mimi huwa nahudumia nywele zangu kila siku, kila baada ya wiki 2 na kila baada ya mwezi mmoja. Natumaini umeweza kujifunza kitu na umeweza kuelewa kuhusu ratiba. So my dear, hii ndio ratiba yangu. Natumaini umeweza kujifunza kupitia ratiba yangu hii. Yaani hii ukiifuata, ukiwa makini nayo, inakupa mwongozo mzuri sana. Yaani huwezi ukavusha siku bila kuhudumia nywele zako ipasavyo. Kwa hiyo tengeneza pia ratiba yako, hudumia nywele zako vizuri ipasavyo. Ukifanya hivyo ndani ya miezi 3 ukafuata ratiba yako vizuri pasipo kuvusha, njoo hapa kwenye comment section chini Comment, unipe matokeo na maendeleo ya nywele zako. So mimi nimefikia mwisho kwa siku ya leo. Asante kwa kuangalia video hii. Usiache kulike, share na comment. Pia waambie marafiki zako waweze kuja, waweze kujifunza kwa ajili ya nywele zao, kwa ajili ya urembo wao. Asante kwa kuangalia video hii. Asante na kwaheri.